Ndiyo kutoweka kwa Roho Mtakatifu kwenye kanisa, kwenye dunia hii. Kama kweli unajua maandiko na umesoma, Roho kama anakaa ndani ya watu watendao haki na ni adimu sana. Maana yake watu wengi wamejaribu kuhubiri, watu wengi wamejaribu kutenda mema, lakini hawakujazwa Roho Mtakatifu kwa sababu bado wana asili za uovu. Maana yake anaondoka huu wakati parapanda ikilia, wanaondoka wale wote wenye Roho Mtakatifu, wachungaji wasio na Roho Mtakatifu, washirika wasio na Roho Mtakatifu ndio watakao wamebakia wamesalia. Angalia hatari ambayo ukiachwa na Yesu itakavyokutokea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo. Baada ya tukio hili likipita, kama utakuwa umekoswa, mabaya yatakuwa juu yako yasiyo ya kawaida. Ni heri leo ujitahidi kuhakikisha hupitwi na unyakuo, maana ni bora mateso ya leo kuchuchumilia na kuvumilia ili umlaki Bwana mawinguni kuliko yajayo yanatisha. Sikia nikwambie. Nataka tusome tena maandiko kitabu cha Thesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 12. Nasoma maandiko mengi mengi. Tunaona kuhusu kunyakuliwa. Unyakuo ukiisha tokea, makanisa majengo yataendelea kuwepo, wachungaji wasioenda wataendelea kuwepo, washirika wasiomcha Bwana wataendelea kuwepo, lakini kuna hatari inayowapata ambayo haitakuwa ya kawaida. Kuna mtu mmoja alikuja hapa akawa anafundisha akasema, oh, mimi natamani unyakuo ukitokea mimi nisiende, nibaki na kanisa lile lililobaki duniani. Nilimwangalia yule mzee nikasema huyu mzee ana matatizo. Biblia inasema heri walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Neema yako leo ni kunyakuliwa. Hicho kingine kinachokuja ni kitu kigumu mno, tunaweza tukashindwa kukipita. Ni bora leo pita leo kwenye maji mepesi, maana kuna maji mengi yanakuja. Kama leo utashindwa kupita kwenye maji haya mepesi, hayo mengi utawezaje? Nataka nikwambie leo angalau Roho Mtakatifu yupo kwa uchache hata kwako, anatenda, anaweza ukasoma neno angalau hata ukaota ndoto. Huo wakati hakutakuwa tena ndoto, huo wakati hakutakuwa tena tone la faraja, huo wakati hakutakuwa tena tone la kumuona Bwana. Ukipiga magoti ukiomba hakuna unachokisikia. Maana yake hata majibu yanayoletwa na Roho Mtakatifu, huo wakati hakutakuwa na majibu ya maombi. Dunia itakuwa imenyamaza kimya, imezizima. Huo utakuwa ni wakati wa utawala mwingine. Hayo itakuwa ni wakati mbaya mno, kwa sababu haitakuwa ni jambo la jepesi kwa anayemcha Mungu. Leo anagusagusa, anabahatisha, anaomba, mara anaota ndoto, anaona maono. Huo wakati hautakuwa na maono, huo wakati hautakuwa na ndoto, maana dunia itakuwa inapita kwenye kipindi cha dhiki isiyo ya kawaida. Mungu akutie nguvu, akuokoe kwa jina la Yesu. Natamani uelewe maneno haya ili ukamche Bwana. Ni kweli tunajitahidi kutafuta mambo mengi ya duniani, kufanya kazi, kutafuta fedha na vingine, lakini jitihada zako ziwe kubwa kumtafuta Bwana kwa ajili ya Kristo huyu, kwa ajili ya maisha yako yajayo. Yesu asifiwe sana. Piga Yesu makofi kama unampenda Yesu. Hebu sema Yesu ni mzuri sana. Tusome kitabu cha Wathesalonike sura ya Wathesalonike wa pili. Nataka ili uone haya niliyokuwa nakwambia hapa nilipokuwa naendelea kuzungumza. Sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 12. Sikiliza maneno.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Waraka wa pili wa sura ya pili mstari wa 3.
Thesalonike Ehe. Ehe.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mwana wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu,
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote. Ndiyo. Ehe. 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 Sikiliza vizuri, endelea.
hata kuabudiwa ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ehe. Ehe.
Je, hamkumbuki ya kwamba wakati nilipokuwapo pamoja nanyi Naliwaambieni hayo, na sasa lizuialo mwalijua,
Na sasa lizuialo mwalijua.
yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yupo azuiaye sasa.
Hebu sema yuko azuiaye sasa.
Yupo azuiaye sasa.
Sema tena yuko azuiaye sasa.
Yupo azuiaye sasa.
Sema kwa sauti, yuko azuiaye.
Yupo azuiaye hata atakapoondolewa.
Endelea kidogo.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi.
Hapo ndipo mabaya, uovu, nguvu za giza, mapepo na mashetani yatakapofunuliwa yakaanza kufanya kazi. Endelea.
Ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni Amen.
Hebu subiri kidogo. Nataka hapa nikufafanulie ili uelewe. Wakati nimeanza kufundisha nilisema juu ya kuja kutawala Yesu miaka 1000. Si tunakumbuka? Nikakwambia dunia bado ipo kwa sababu miaka 1000 kutawala kwake Kristo bado ingali ikisubiriwa. Sasa hapa nataka ujue haya maandiko yanazungumza nini. Anaposema kufunuliwa kwake, yani Yesu atakapofunuliwa atamuua, ndio kwenye ile miaka 1000 ya utawala. Maana yake Yesu atakaposhuka, huyu mpinga Kristo ambaye habari zake tumekuwa tukizinena atauawa na Yesu. Halafu Yesu atatawala miaka 1000. Piga Yesu makofi kama unaelewa ninachozungumza. Yesu asifiwe sana. Hebu endelea mtumishi wa Mungu tena tumalizie hapo.
Mstari wake ule wa 9.
Ndiyo.
Yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
Huyo anayekuja shetani aliyevaa mwili wa mtu anatazamika kama mwanadamu, lakini ni pepo na kutenda kazi kwake ni kama atendavyo shetani.
Na katika madanganyo yote na uzalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini ile kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika uzalimu.
Mungu analeta upotevu
Amen.
Pige Yesu makofi ya kutosha. Najua maandiko ninayosoma yanakusaidia. Hata nikisipoyafafanua kwa upana tayari yamejieleza vya kutosha. Lakini nataka nikufundishe. Haya tena ni maneno yanayoweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hapa nyuma nilikuwa nakwambia kwamba Roho Mtakatifu atakuwa ameondoka wakati kanisa limenyakuliwa. Umeona hapa? Anasema kufunuliwa kwake yule asi yupo azuiaye. Yule azuiaye akiondoka ndipo atakapofunuliwa yule asi, na atatenda kutenda kwake kama shetani. Wakati wanaelewa ninachozungumza. Nafikiri unakumbuka nilikwambia Roho ataondoka na kanisa. Hauwezi kufunuliwa yule asi akatenda kazi katika uasi wake kwa asilimia nyingi kama kanisa lipo. Maana yake kama Roho Mtakatifu yupo atamzuia. Atamzuia. Kuna maeneo atajaribu kwenda atazuiwa. Unaposema na kufunga shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa sababu nguvu ya Mungu iko ndani yako kwa uwezo wa Roho, ile mamlaka inatenda kazi, inamzuia. Sijui kama unanielewa ninachomaanisha. Na leo tunajifunza taratibu uelewe. Anazuiliwa. Na hiyo afunuliwapo ni lazima kwanza yule anayezuia kufunuliwa kwake awe ameondoka kwanza. Ni kanisa, ni wewe. Pige Yesu makofi. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, mimi ni miongoni mwa ninayezuia kufunuliwa kwa yule asi. Nataka nikwambie leo hii, hata akijaribu kutokea, ukimwapisha na kumkemea anakaa kimya. Kwa nini? Kwa sababu uwezo na nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu viko katika maisha ya mwanadamu. Ole akishaondoka kanisa katika dunia, yule aliyefichwa, aliyekuwa anazuiliwa, Biblia inasema atafunuliwa na ataonekana akipita mitaani kama kawaida, na sheria na mamlaka zake zitatenda kazi. Mbingu zitakuwa kimya wakati huo. Tamani kunyakuliwa leo. Tamani uende na Yesu leo. Tamani utembee na Yesu leo. Hayo majira yajayo ni magumu mno. Asi akifunuliwa, huyo asi tumesoma tabia zake, natamani mtumishi atarudia. Anasema kutenda kwake ni kama atendavyo shetani, kufanya kwake ni kama afanyavyo shetani, kuamuru kwake ni kama amuruvyo shetani. Kama leo hii tu ukikaa vibaya, wachawi wanaondoka na wewe, wanapita na wewe. Azuiaye yupo, lakini tunaona wachawi wakiua watu. Azuiaye yupo, lakini tunaona mateso ya kanisa. Akiondoka aliyezuia, unafikiri itakuwa nini? Jiulize wakati tulionao, na yatazame kwa mbali majira, ili ufahamu mapito leo hii unayoona magumu, the day will come, utalia na kusaga meno, utajutia hii neema, utasikitika mno, utasema mjinga mimi kuliko mtu mwingine. Heri ujute leo, weke mabadiliko kwa jina la Yesu. Biblia inapomtamka huyu asi atakapotokea, ukirudi kwenye kitabu cha Ufunuo, sijui tusome wangapi wako tayari tusome? Sikuwa nimetaka, lakini natamani pia tusome. Turudi tumtazame kwa mbali huyu azuiaye akiishaondoka, huyu asi ambaye anasema, Biblia inasema anajiinua na vitu vyote vinavyoitwa Mungu na kuketi kwenye hekalu la Mungu. Kuna majira yanakuja, wewe ukae macho, kwa sababu hayo majira yakifika, labda utakuwa unang'amua ng'amua unahisi na kuanza kufikiri ulichofundishwa. Kuna wakati kanisa watakaa watu, lakini si watu, ni majini. Kuna wakati amesema kwenye hekalu la Mungu, yani iko saa. Biblia inasema lile jitu, linyama au lipepo au limpinga Kristo likisimama, linajiinua lenyewe lionekane ndio li Mungu. Ufunuo. Hebu tusome Ufunuo 13, tuanze mstari wa 11, tuangalie kidogo.
Yesu, Ufunuo 13:11 imeandikwa, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda.